Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Ni'matallahi alaikum, na zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu, mshakaa vizuri nyinyi. Wama anzala alaikum minal kitab, na yale aliyokuteremshieni Mwenyezi Mungu katika kitabu, wal hikma, na sheria, yaidhukum bihi, anakuonyeni Allah kwa hayo. Haya mambo ni mazito, msiyachukulie urahisi. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, alamu, jueni anna Allaha bikulli shay'in alim, kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anakijua. Tunamaliza hii ya mwisho. Wa idha talaqtumun nisaa, na wakati mtakapoacha wake, ikaja vile vile fabalaghana ajalahunna, ukamaliza muda wao wa eda. Hapa ya mwanzo ukakaribia kumaliza muda, maneno ndo yale yale, lakini siyaku, utungo wa maneno ndo unaoweza kusaidia tafsiri. Ule utungo wa maneno ulivyo ndio utakusaidia wewe kutafsiri. Ya mwanzo, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, ukisema ukimaliza muda wao, faamsikuhunna bima'ruf, utamrejea vipi na kisha maliza muda? Haitokwenda sambamba kitafsiri. Lakini fabalaghna ajalahunna, ukakaribia kwisha muda wao, hata kama bado siku moja, hata kama bado siku mbili, hata kama bado siku nne, ndio fabalaghna ajalahunna ya mwanzo hiyo. Kwa sababu nini? Siyaku inasema, yani utungo wa maneno unakuja faamsikuhunna sasa ushamaliza muda, nitamrejea vipi? Lazima ufasiri ukikaribia kwisha muda wao, bado siku moja, mbili, tatu, wiki, hapo tena faamsikuhunna bima'rufi, mzuie kwa vizuri, au sarihuhunna bima'rufi, au amua umwache umalize ule muda na ende zake, lakini pia kwa vizuri. Hii ya pili, wa idha talaqtumun nisaa, sawa sawa na hapa fabalaghna ajalahunna, hapa ndiyo ukamaliza muda wao. Ya kwanza ukakaribia kumaliza muda wao, ya pili ndiyo umeshamaliza muda wao, ndiyo siyaki inavyokuja. Fala ta'dhuluhunna, mnaambiwa nyinyi mawalii, hii wanasemezwa mawalii, musiwazuie hao watoto wa kike an yankihna azwajahunna, yale tulosema jana. Si alikuwa naye, mimi sitoi ruhusa bwana, muda tu shamaliza, na anaweza akamuoa tena, kwa sababu inaweza kwa talaka ya kwanza au ya pili, ya tatu ndo hawezi kurejea tena. Kaachia mpaka muda umemaliza. Ndio ile ilokuja jana. Je, eda itakuwa vipi? Ile talaka inahesabika? Naam, talaka inahesabika mpaka kimalize kisahani, tulisema jana hiyo. Wa idha talaqtumun nisaa, mkiwaacha wake, fabalaghna ajalahunna, ukamaliza muda wao wa eda, na ana haki ya kumuoa tena kwa talaka ya kwanza na ya pili. Fala ta'dhuluhunna, nyinyi mawalii musiwazuie watoto wenu hao, ayankihna azwajahunna, kumpokea tena huyu mumewe yule yule, mpokee. Mungu anasema hivyo. Na hii imeteremka wakati sahaba mmoja alikuwa na dada yake na ndugu yake Muqal ibn Yasar. Muqal ibn Yasar yeye ndo alokuwa wali, imeteremka kwake yeye hii. Aliachwa na mumewe wakati alipotaka kumrejea kwa kumwoa tena, akasema mimi simpeleki huyu kabisa. Si alikuwa kule kule. Ikateremka aya hii. Muqal akasema, madhalisha teremka aya, njoo muoe. Kwa hivyo na nyinyi mawali musikatae kuja kuwaoa tena hali ameachwa talaka moja au mbili na ile eda ikamalizika, weshaambizana huko hao. Vipi? Nishamaliza toka juzi, miezi miwili tu. Naam, miezi miwili, tahara tatu, hedhi tatu, nishakwenda mie. Sasa tena ushauri yako basi, nakuja kukuposa tena. Hiari yako.
Huko tukae, hakuna tatizo. Wakakubaliana, wakapanga watasimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu. Ukijiliwa wewe kaka, usije ukafanya Muqal ibn Yasar. Mimi si alikuwa kule kule, simuozeshi. Akamwozesha ndugu yake. Ndio wa idha talaqtumun nisaa, wakati mtakapowaacha wake, fabalaghna ajalahunna, wakamaliza muda wao. Nyinyi mawalii ndo mnaambiwa, au sisi mawalii ndo tunaambiwa? Nyinyi mawalii, auliya, khitabun lil auliya. Hii unaambiwa wewe walii wa kutoa ruhusa olewe yule. Fala ta'dhuluhunna, musiwazuie watoto wenu ndugu zenu kuolewa, an yankihna azwajahunna, kuolewa na wake wale wale waliokwisha waache hivi juzi. Idha taradhau bainahum, kama wao wenyewe sharidhiana. Mama we vipi, si uliachwa kule kule juzi, si ulikuwa kule kule? Baba, yale yamekwisha tena, yale mbona tushasawazisha, eh? Yale tushasawazisha, mpokee, usiwe na kipingamizi, weshajuana hao. Lete mapesa ni kukabidhi, hakuna chengine. Fala ta'dhuluhunna, musiwazuie, lakini mkiwaona kwamba washajirekebisha, na we sio uingie kichwa kichwa tu, mwite, mtumie mtu. Vipi, si ulimwacha na ukamaliza eda? Bwana we bilisi, lakini wallahi nachukua ahadi, wallahi madhali anataka hata hapa viapo vyote, lakini pia hakikishe kwamba wameridhiana na yeye atasimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu, mpokee. Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, musiwazuie nye mawalii kuolewa na waume zao wale wale. Idha taradhau bainahum, kama wataridhiana baina yao, bilmarufin, kwa wema. Dhalika, hayo, yuadhu bihi, anaonywa, anapewa mawaidha, ananasihiwa. Man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, atakayekuwa miongoni mwenu anamwamini Mwenyezi Mungu na anaiamini siku ya mwisho. Dhalikum, hayo kwenu kumrejesha kwa mume huyu huyu, azka lakum, ndiyo utakasifu wenu. Hujui litatendeka nini baadaye. We jitakase kwa kumpa yule yule madhali washaridhiana wenyewe. Dhalikum, hayo kwenu, azka lakum wa atharu, ni utakasifu na kujisafisha. Wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu aliotoa hukumu hii anajua. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui. Hawa watakuja kuleta matatizo baadaye, mpeleke huko huko. Hoja tu akuhakikishie kwamba wale matatizo yameshaondoka, usimzuie. Tunamaliza. Wa idha talaqtumun nisaa, mtapoacha wake, fabalaghna ajalahunna, ukamaliza muda wao, na eda ile inaweza ikarejewa, yani unaweza ukarejea au unaweza ukaoa tena, kwa maana talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka olewe kwingine. Fala ta'dhuluhunna, msiwazuie wake hao, nyinyi mawali nyie, msiwazuie hao watoto wenu, an yankihna azwajahunna, kuolewa tena na waume zao wale wale, lakini kwa sharti idha taradhau bainahum, wakiridhiana, waulize tu, mshafahamiana nyie.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.